Mwili wa mwandishi wa habari na mtangazaji wa ITV Agnes John Almasi aliyefariki dunia ghafla Septemba 3 unatarajiwa kuzikwa katika makaburi ya Bombo mkoani Tanga Septemba 6 baada ya kuagwa katika kanisa la Anglikana St. Nicholas Ilala jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa familia Bwana Richard Chambai nyumbani kwa marehemu Buguruni Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo shughuli zote za mazishi kwa sasa zinafanyika hapo na kuhudhuriwa na wananchi pamoja na viongozi wa kada mbalimbali waliomfahamu na kufanya kazi na marehemu Agnes Almasi.
Kama mnavyoona maombolezo yanaendelea hapa. Kwa siku ya leo tutakuwa na maombolezo hapa. Kesho mnamo asubuhi tutaanza safari ya kumpumzisha mwenzetu ambapo tutaanzia kwenye kanisa la St. Nicholas asubuhi majira saa 5 mpaka saa 8 ambapo tutakuwa na shughuli ya kuaga. Baada ya kumaliza hapo, safari itaendelea ambapo tutaenda Tanga. Tanga tutapumzisha kwenye makaburi ya Bombo. Kwa wale wenyeji wa Tanga wanafahamu anaitwa makaburi ya Bombo area, tutapumzisha pale, ila mwili ukitoka Dar es Salaam utaenda Tanga kwenye makazi mengine ya baba yake kule, ana makazi mengine. Kwa mwili utafikia pale sehemu panaitwa Donge. Kwa hiyo ratiba itaanza kesho asubuhi hapa. Kwa mtu ambaye hapafahamu St. Nicholas Ilala ni mita chache kutoka hospitali ya Amana. Kwa hiyo kwa yote ambaye anakuja kwa kesho inabidi ashuke kituo cha Amana hospitali, akiuliza kanisa Anglikana ataweza kufika. Ni pengo kubwa kwa sababu Agnes bado ni binti, bado kijana. Ukiangalia ndo kwanza ameanza safari ya karia yake. Ukiangalia upande wa karia, ukiangalia familia pia ameacha mume na mtoto akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo ni pigo kwa sababu pia alikuwa ni rafiki mkubwa wa baba.
Baadhi ya majirani wanaoishi karibu na marehemu Agnes Almasi wakaelezea jinsi walivyokuwa wanaishi naye katika maeneo hayo ya Buguruni, huku viongozi wa ITV Radio 1 nao wakatoa neno kuhusu marehemu Agnes katika utendaji wake wa kazi wakati wa uhai wake.
Ase, kwa kweli mimi inanitia huzuni sana. Kwa sababu gani? Kwanza nimepoteza mteja mmoja ambayo kama sijui kama mtu huyo akihama kama anaweza kupatikana mtu mwingine. Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa upande wangu mimi.
Kwa hiyo sisi kwetu ni pigo kubwa. Kwa nini? Ni mtu ambaye unaweza kumwambia bwana Agnes, kesho amka asubuhi unaenda kusoma taarifa habari, atasema sawa. Agnes, leo usiku kuna dharura imetokea, lakini tunaomba uje. Najua jana umetoka asubuhi, lakini leo pia usiku naomba uje, atakuja. Agnes, kesho kuna nani meza huru, anasema sawa madam, naomba niambie mada ni mada gani? Tunampa mada. Ah, nitajiandaa nitakuja kesho. Kwa hiyo ni mfano mzuri kwa watu wengine ambao wanajifunza uandishi wa habari. Ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza chochote, kwenda kufanya kazi wakati wowote bila kubisha. Kwa kweli sisi ni pigo kubwa kwetu, tutamkumbuka Agnes.
Msingi Agnes alikuwa ni mpole, mnyenyekevu, msikivu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda muda wote kuuliza pale anapoona haelewi, lakini pia watu wote ambao tunafanya naye kazi mtajua Agnes muda wote ni mtu alikuwa anacheka tu. Sasa hujui amechukia, ana raha, yaani huwezi jua, lakini ni mtu kiukweli alikuwa ni mtu wa tofauti. Hakika tumempoteza mtu ambaye itatuchukua muda mkubwa au muda mrefu sana kumsahau.
Marehemu Agnes Almasi mwenye umri wa miaka 30 aliajiriwa na ITV tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2018 kama mwandishi wa habari, ambaye pia aliaminiwa na kuongezewa majukumu ya kusoma habari na kutangaza vipindi mbalimbali. Amefariki, ameacha mume na mtoto mmoja. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Mwenyezi Mungu apumzishe roho ya Agnes Almasi mahala pema peponi. Amina. Kutoka katika maeneo haya ya Buguruni, nyumbani kwa Agnes Ilala jijini Dar es Salaam. Juma Kapalatu, ITV.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.